Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi almushahid wa ukhti almushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi ambacho kipo hewani ni Ua Letu, na biidhnillahi ta'ala tukiwa na idadi ya makhawati ambao watakuwa ni washiriki wakubwa wa kupaza sauti mbali kwa kadhaya za mwanamke. Na leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia mwanamke na kutaka usawa. Almar'a katika zama zetu ameona kwamba ile haki aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kadhulumiwa, mpaka kuna vikundi mbalimbali duniani, harakatun nisawia, kwamba fikra yake ni kumtaka mwanamke awe sawa na mwanamme. Hata baadhi ya wanawazuoni wao wakazichukua baadhi ya aya wakazikunja kunja ziendane na malengo yao, kama wanasema ya laita kanatil qadhiya, tamani mwanamke angewekwa kadhi. Wanajuta eti wale ambao wanasema mwanamke asiwe kadhi mkuu wa kutoa fatawa na nini, hasa katika masala ya hukumu, wanasema watakuja juta siku ya Kiyama. Idhan mwanamke na kutaka usawa, usawa kwenye mirathi, kwamba binti wa Kiislamu arithi na kakake sawa sawa, usawa katika mambo yote, na hata ukizungumza yani kila unavyokwenda, walaisa dhakaru kaluntha, mlivyoumbwa nyinyi sio tulivyoumbwa sisi. Na hata anayetaka usawa pia, huyo mwanamke ambaye ameshika bango kabisa, haiwezekani kabisa. Mwenyezi Mungu ndiye alotuumba na ndiye anayejua, na mshukuru Mwenyezi Mungu kuumba mwanamke kama kawaida, na mimi pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kuniumba mwanamume. Alhamdulillah alladhi khalaqani dhakaran. Na wewe sema vile namshukuru Mwenyezi Mungu aliniumba kwa mimi mwanamke. Mimi naomba niwape nafasi nzuri hasa kwa huyu mwanamke ambaye anadai musawa. Hivi mnaona hasa changamoto ni kipi ambacho kimemfanya huyu mwanamke mpaka akataka kwamba lazima alingane na mwanamme katika baadhi ya mambo mbalimbali. Mwisho unamkuta mwanamke anapata shida, kama vile mwanamke kukoroga zege, mwanamke kupanda juu ya majumba magorofa makubwa huku amebeba matofali, ni kazi. Lakini utabaki mwanamke ni mwanamke na mwanamme ni mwanamme. Maakhawat, tupaze sauti yetu kwa ukhti yetu anayetutazama sasa hivi ambaye ameathirika na haya na anaona kwamba Uislamu umemdhulumu akitumia agenda ya watu ambao sio wazuri. Bismillah.
Kwanza kabisa ni kutokusoma dini ambaye ni dini ya kisheria, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala akatulazimisha kusoma dini hii. Na vile vile pia wanaume kutokujua majukumu yao. Kivipi? Wametuachia sisi wanawake kila kitu tuwabeba sisi, watoto tufundisha sisi, majukumu yani mbali mbali, kwa kulisha kila kitu. Sasa mwanamke anaona kwa kuwa haiwezekani katika mirathi tuwe sawa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani anaona kuwa hata katika mirathi nakuwa ni sawa, kwa sababu mimi ndo naelisha, mimi nafanya hiki, kila kitu ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akaona ni sawa tu, bora tuwe sawa sawa, haiwezekani.
Wallahi nukta muhimu wallahi. Wallahi katika nukta mama, hii nukta muhimu sana, kwamba mwanamme alipoacha majukumu yake, mwanamke akachukua nafasi ya mwanamme ambao takriban kulisha nyumba, kulipia watoto ada, vitu vyote, akaona sasa udhaifu wa imani na kuona hivyo umelala kule ndo anaondoka. Kwa wanawake sasa hivi ndo wanabeba dagaa huko baharini, yani boti zikiingia tukuta kina mama tele huko magari haingia kwenye maji mpaka hivi. Haya yote imefanya mwanamke akaona kwamba mimi na huyu mwanamume tuko sawa. Hii nukta muhimu sana kuta. Asante nao.
Shekhe, tukiachana na hivyo, nukta nyingine tunaona kuwa sisi wanawake wenyewe pia ni viherehere. Yaani tunapenda kuigiza maisha kama hivyo ya kizungu. Na sasa hivi tunaenda kwa fashion. Yaani unaona mwanamke ambaye haendeshi gari au hafanyi vile vitu ambavyo ni vya kisasa vilivyoingia, tunamuona huyu mwanamke bado hajaingia katika utandawazi. Kwa hilo linasababisha sisi kudai haki sawa. Kwa sababu unaona wengine hata kama mume anafanya mambo yote, lakini yeye bado haridhiki.
Ahsante.
Anataka kujifanyia bado na yeye.
Nukta zani imefika mbali, imefahamika wallahi, mumtaz wallahi ukhti, mchango wako.
Ushiriki wako mzuri. Naam, asante ukhti.
Bismillahirrahmanirrahim. Katika kuongezea jambo hilo la mwanamke kuwa sawa na mwanaume, yaani watu wameona kama, yani sisi wanawake tumedanganyika sana na watu ambao wanatuletea utandawazi kwamba mwanamke ana uwezo wa kama mwanaume, lakini haiwezekani. Yaani kuanzia katika kila kitu mwanamke hawezi akawa sawa sawa na mwanaume, kuanzia kwenye mirathi, sijui kwenye vitu gani, yani vitu kibao. Na pia inafikia hivyo mpaka mwanamke mwingine unakuta yani ana uhakika kabisa kwamba yeye hawezi kuwa sawa na mwanaume, lakini unakuta sisi wenyewe ndio vile tunaona kwa vile tayari tumeshajua majukumu, basi sawa, unaweza kusema wewe ndio unatafuta kila nani, wewe ndio unalisha watoto wa nini, lakini usijiwekee kwamba unaweza kaa sawa na mwanaume.
Bismillahirrahmanirrahim. Kuwa mwana hivi kudai haki sawa kwa sawa 50 kwa 50 haiwezekani, kwa sababu 50 kwa 50 haiwezekani, kwa sababu ng'ombe ni ng'ombe na kuku ni kuku.
50 kwa 50, mashaallah. Allahu akbar.
Yaani sana kulazimisha kitu kuweka mahala isipokuwa sahihi.
Naam.
Kama alivyokuwa mzazi hatakagi mwanae awe juu yake, basi ndivyo ilivyo pia. Ila tunaweza kama tunataka kuwa hivyo, basi ingependeza tukichukua ile nafasi kwamba sisi ndo tuwe washauri wa waume zetu kwa kile ambacho wanataka kukifanya. Tuwe washauri wa kaka na baba zetu au na wanaume ambao wametuzunguka ndugu zetu kufikia malengo. Lakini sisi kuvaa nafasi yao hapana. Mungu anasema msivuke mipaka, kwa sababu Allah hapendi wenye kuvuka mipaka.
Ahsan. Ahsan.
Tubakini kwenye nafasi zetu.
Shukran.
Inatokea pale mwanamke kudai haki sawa na mwanaume kivipi? Tuongelee mfano hapo kwenye mirathi. Mimi mwanamke sina elimu yoyote kuhusu mirathi. Sasa inafika pale sehemu anagawa mirathi, sielewi chochote. Watanidhulumu kwa sababu sina nini, sielewi kuhusu mirathi.
Naam.
Watanidhulumu ku nini? About mirathi yangu, unaona? Ndio inafikia pale mimi mwanamke nitadai kwamba nataka nipate sawa labda na huyo ambaye alikuwepo tunatakiwa tugawane nini hiyo mirathi, nataka na mimi nipate sawa.
Asante. Jamaa, mmefahamu fikra. Ukhti mtazamaji, ukhti hapa labda mimi nikiweka vizuri fikra yako kwamba mwanamke kutokana na ule kwamba hajasoma, yuko nyuma kitaaluma, akiingia kwenye mirathi anaogopa kudhulumiwa, kwamba ile sijakambwa hivi na basi bwana tuwekeni mafungu sawa, alafu fananharifu ana wa nastaghfirullah, baadaye tufanye istighfar baadaye nyuma. Asante ukhti.
Kinachotokana kwa nini wanawake wadai usawa kuwa pamoja ni kutokana na mazingira tunayoishi. Muda mwingine labda katika mirathi, ndugu anaishi, mtu anaangalia ugomvi unapotokea, hasa baadaye akija kufa mtu, mtu anataka ili kila mtu apate chake. Mtu kaka labda mtu anamnyanyasa nini mdogo,
Dada yake. Jamani, nukta muhimu.
anamnyanyasa watoto wa dada zake. Hasa baadaye akija kuangalia, akichukua ile mali aweze akawathamini kama anavyowathamini watoto wake.
Ukhti, wallahi fikra nzuri jamani, fikra nzuri. Umeelewa? Lakini mwanamke anavyokuwa, familia zinakuwa na mipasuko. Mipasuko hii imefikia mimi huyu kaka yangu anayenidhulumu, ndugu za watoto wangu hawapendi, alafu eti aje nizidi. Sasa kule kuzidi huyu ni kwamba atamshughulikia nani? Dadake. Lakini leo itakuwa huyu mimi hanipendi, ana watoto wangu anawadhulumu, mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu amenidhulumu, alafu kuja kuchukua naye kwamba anizidi. Hili pia linapelekea kwamba chuki. Asante ukhti. Naomba tusiguse kwenye mirathi peke yake. Kuna maeneo mengi mwanamke anahitaji msawa jamani. Hata kwenye masala ya ndoa wakati mwingine kuna baadhi ya vitu mwanamke hajui kuomba msamaha, kumuomba mumewe msamaha. Yaani pale alipo wanaishi kama vile wako sawa. Mbona wewe ulikwenda kwa mama yako jana na mimi naenda, usende. Mbona ulienda? Naona. Kwa hiyo tusiguse kwenye mirathi peke yake. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani ipo hivi, wanawake wengi tunapenda huo usawa kwa sababu inawezekana mimi nikaa na rafiki yangu, huyo rafiki yangu namuona ana pesa, ana nini, naambia wewe mbona upo hivyo? Anasema mambo sasa hivi ni usawa. Na mimi lazima niseme sasa hivi tunafuata usawa bwana. Lazima na mimi nitafuata ile tabia ya rafiki yangu, na mimi nitataka usawa hata nikiwa hivyo ndio hivyo kwa mume wangu. Akiniuliza mbona sasa hivi upo hivi, tabia zako zipo hivi, unanidharau, nitamwambia na mimi nataka usawa sasa hivi.
Asante.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naona hilo yani inatokea mara nyingi, labda wanawake wanakuwa wamesahau neema aliyowajalia Allah. Mathalan, unakuta mwanamke amejaliwa yani nywele zilizokuwa nzuri, Lakini kwa kuwa kamuona msanii fulani wa kiume au mvulana fulani amenyoa style fulani, na yeye ataminyana mpaka afanye vile. Au mathalan kwenye upande wa suruali, kamuona mvulana fulani amevaa suruali na imechanwa chana kwenye mapaja, na yeye atataka vile.
Ahsan.
Na pia upande mwingine unakuta mzazi ana watoto mfano wa kiume na wa kike, lakini atafanya yani mtoto wa kike atavaa sawa na mtoto wa kiume.
Naye pia anavaa.
Mimi nilikuwa ninaona yanaweza katokea yote kutokana na imani kwa mtu na kumcha Allah tabaraka wa taala.
Naam. Masha.
Naweza kaa mimi sijasoma, sijui kuna usawa gani kati ya mwanamke na mwanaume katika mirathi. Lakini akatokea mtu akanilingania kwa kile jambo kwa dalili ya Allah na mtume wake nikaamini. Lakini kule kutokuwa na imani na kumcha Allah ndio unasababisha mtoto kama ukimlingania atakataa na kupinga hapo anachokisema akitaka kuwa sawa na mwanaume katika mirathi.
Asante, wallahi ushiriki wote ni mzuri na nimefurahi sana, isipokuwa kipindi muda huniruhusu. Lakini ndugu yangu mtazamaji pamoja na mwanamke popote pale ulipo, qala Allahu ta'ala walaysa dhakaru kaluntha. Allah alipotaja pia adad, qala Allahu ta'ala wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta. Hii ni adad, vitu tofauti tofauti. Aliumba usiku mchana, alafu asema dume na jike, azungumzia vitu tofauti tofauti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke sio mwanamme na mwanamme sio mwanamke, na Mwenyezi Mungu kila mmoja ana nafasi yake aliyokuwa anayo. Makhawat, talabul musawa, wewe ukajifutua mpaka kuna mwingine yani atamani hasa, si masala ya musawa, atamani pia angekuwa mwanamme. Utakuta kwamba kazi zake anazofanya, anavyotembea. Mimi nishamsikia mmoja katika baadhi ya makhawati, mimi natamani ningeumbwa mwanamme. Allah hajakosea kukuumba wewe mwanamke, utabaki wewe ni mwanamke, na kama qala shari tabqa al-usudu usudu wal kilabu kilabu. Naomba niishie hapa na biidhnillahi ta'ala tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.